Ni zaidi ya miezi 5 sasa watumishi hao wakidai zawadi hizo walizoahidiwa kupatiwa na mwajiri wao. Na hapa malalamiko yao yanawasilishwa na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Chato katika mkutano mkuu.
Mpaka sasa hawajapata fedha zao za wafanyakazi hodari. Jambo hili linakatisha tamaa pamoja na ufuatiliaji wa karibu, na inaonekana sasa wale tunaowateua kuwa wafanyakazi hodari tunakwenda kuwadhalisha kama vile hatujajiandaa. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, bajeti ya zawadi ya wafanyakazi hodari iheshimiwe na sherehe hizi zinapokuwa zinafanyika zawadi hizi zitolewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa, wakati tunatoa zawadi hizi mkoani Geita, halmashauri zote za mkoa wa Geita, wilaya ya Chato tu peke yake ndio ikabidhi zawadi hizi. Wilaya zingine zote zilikabidhi. Hii ni aibu na sasa tumechoka, tunaomba swala hili liwekewe mpango mzuri.
Akijibu malalamiko hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Chato ameahidi kuyafanyia kazi, majibu ambayo mkuu wa wilaya hiyo hakuridhishwa nayo na kumtaka kukaa na viongozi wa CWT kuona jinsi gani ya kulishughulikia jambo hilo haraka.
Ni kweli kulikuwa na changamoto kidogo ya kimfumo kwa ajili ya zawadi kwa wafanyakazi bora, na niseme kwamba kwa mfano upande wa elimu sekondari fedha zile ziliandaliwa zikaandaliwa, lakini mchakato wake ulikuwa kidogo unaambatana na mwisho wa mwaka, kwa hiyo baadhi ya fedha zilikwama kwenye mfumo, lakini niahidi kwamba kwa mwaka huu tutaianza mapema sana ili angalau swala hili lisijitokeze tena.
Mkurugenzi, umesema kuhusu zawadi za wafanyakazi hodari utazilipa, lakini hukusema utazilipa lini. Niombe baada ya hapa ushare na kiongozi huyu unawalipa lini, ili aweze kuwaambia hawa wakaambia wenzao kwamba hizo zinalipwa lini. Ukishasema ni mfanyakazi hodari anastahili hiki, hiyo tayari ni haki yake. Usipomlipa hujamtendea haki.
Nao baadhi ya walimu wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya kucheleweshewa zawadi hizo.
Kitendo hiki kinakatia tamaa kwa sababu mwalimu anakuwa na juhudi au mfanyakazi anakuwa na juhudi ya kufanya kazi ili bora awe mwalimu mtumishi bora wakati wa Mei Mosi.
Mtu anaposhindwa kupata ahadi yake vizuri, kweli hata kwa wale wengine wanaotamani kufanya kazi kwa bidii ili waweze kupata hiyo zawadi, na inaposhindikana kutoka kwa wakati, hawezi mtu kufanya kazi inavyotakiwa.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.